Pewe sifa sana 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 sana. Ni majira mengine na wakati mwingine huu tena Mungu anapata kutukutanisha kwa njia ya online, na ametukutanisha katika kipindi hichi cha fellowship, na tupo katika Fellowship TV, tuko live na tuko live kwa ajili yako. Mungu yuko tayari kukuhudumia. Mungu yuko tayari kukuhudumia. Andaa moyo wako, andaa nafsi yako saa hii kwa ajili ya kukutana na Mungu wako. Tuombe. Baba Mungu mwema, mfalme wa falme, tunakushukuru e Bwana kwa ajili ya muda huu na wakati huu. Tunalitukuza na kulihimidi jina lako Mungu wetu mwenye nguvu. Tunalitukuza na kulihimidi jina lako watoto wako majira haya na wakati huu. Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, tunakushukuru e Bwana kwa ajili ya mwezi wa tano, mwezi uliopita. Tunaliinua na kulitukuza jina lako mfalme wa falme. Hata sasa wewe ni Ebeneza. Hakika Mungu umetusaidia, hakika Mungu umetupigania. Tumeishi salama katika siku 31 za mwezi wa tano. Mungu tunaliinua jina lako, Mungu tunalitukuza jina lako. Mfalme wa falme, tunasema ni asante. Kama si wewe Bwana uliyekuwa pamoja nasi, tungeliangamia, tungelipotea. Tunakushukuru na kukuinua Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye nguvu. Tunasema asante, tunasema asante watoto wako majira haya Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu mwema, Mungu mwenye uweza, tazama ni saa hii e Bwana, watoto wako tumekutana tena katika njia ya online TV. Tumekutana e Bwana, mfalme wa wafalme, kwa ajili e Bwana ya kuombea malango ya mwezi wa sita, malango ya mwezi wa sita. Bwana Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, ukaachilie e Bwana maarifa ya kimbingu saa hii, ukaachilie maarifa ya kimbingu watoto wako, tukapate kuomba sawasawa na mapenzi yako, tukapate kuombea mwezi wa sita sawasawa na mapenzi yako e Bwana, ukapate kujifunua na kuonekana kwetu, ukapate kujifunua na kudhihirika kwetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, ukadhihirika katika nguvu na uweza wako, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana, ukamguse kila mmoja mmoja popote alipo anayesikia maombi haya. Bwana, ukaonekane ukijibu na kutenda kwake. Mungu ukaonekane ukifanya jambo jipya kwake. Mungu ukaonekane ukitenda na kufanya yale ambayo wanadamu hawawezi kufanya. Bwana, ukajidhihirisha na kujifunua, ukajidhihirisha na kujifunua kwa mama, kwa baba, kwa kaka, kwa dada yule, ukajiinue na kujifunua katika uweza na nguvu zako, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, ni muda kama una Bible yako, kakamata Biblia yako, kasoma nami kitabu kile cha Luka Mtakatifu sura ile ya kwanza mstari ule wa 26. Luka Mtakatifu sura ile ya kwanza mstari ule wa 26. Maandiko matakatifu yanasema hivi: mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya. Kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti. Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti. Ninachotaka uweze kuona ni kwamba tunaingia mwezi wa sita, na katika mwezi wa sita kwenye maandiko ambiwa Mungu alimtuma malaika. Katika mwezi wa sita alitumwa malaika Gabriel, alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya. Kama malaika alitumwa na Mungu na kwenda katika mji wa Galilaya kwa mwanamali Maria na akaleta habari njema, ni maombi yangu ya kuwa mwezi wa sita Mungu atume malaika wake walete habari njema juu yako. Mungu atume malaika wake walete ujumbe utakao kutoa kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Atume malaika wake walete ujumbe utakao kuinua kutoka chini na kukupeleka viwango vya juu.
Mungu atume malaika wake mwezi huu wa sita, na malaika hao wakalete habari njema kwako usiyezaa, wakalete habari njema ya kwamba utapata watoto. Kwako uliyefeli, walete habari njema ya kuwa utafaulu. Kwako uliyeanguka, walete habari njema ya kuwa inuka. Kwako uliyebezwa, walete habari njema ya kuwa utafarijiwa. Kwako ambaye uchumi wako umeteswa, uchumi wako umeshushwa, uchumi wako adui ameukamata, walete habari njema ya kuwa sasa uchumi wako uko huru, sasa utaona faida, sasa utaona hasara, sasa utaona kuendelea, sasa utaona kusonga mbele, sasa utaona baraka, sasa utaona uweza, sasa utaona ukuu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa hiyo nataka uingie mwezi wa sita na kuyaombea malango ya mwezi wa sita, ya kuwa mwezi wa sita uwe ni mwezi wa habari njema. Mwezi wa sita uwe ni mwezi wa taarifa njema. Mwezi wa sita mauti isisikike, kifo kisisikike, anguko lisisikike, mabaya yasisikike kwako na kwa watu wa nyumba yako. Mwezi wa sita uwe ni mwezi wa tofauti, uwe ni mwezi wa kicheko kwako, uwe ni mwezi wa kufurahi kwako, uwe ni mwezi wa kunawiri kwako, uwe ni mwezi wa kustawi kwako, uwe ni mwezi wa tofauti kama ulivyokuwa kwa Mariamu nyakati zile. Habari njema zilitajwa, habari njema zilitamkwa na vizazi vyote vikamuita mbarikiwa. Nawe habari njema zikatamkwa katika mwezi wa sita na malaika. Baraka ya malaika ikatamkwe juu yako, baraka ya ushindi, baraka ya uweza, baraka ya kuinuliwa, na vizazi vyote vikakuite mbarikiwa, na vizazi vyote vikakuite mwenye heri, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pokea hiyo neema, uwe hai katika jina la Yesu Kristo, amen. Tuombe wana wa Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu mwema, Mungu mwenye uweza, tunasogea e Bwana mbele zako kwa ajili ya malango ya mwezi wa sita. Bwana, Musa akasema, uso wako usipoenda pamoja nasi e Bwana, hatuwezi tukatoka mahali hapa. Musa akasema, e Bwana, uso wako usipoenda pamoja nasi hatuwezi kutoka mahali hapa. Mungu kamjibu Musa ukamwambia, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Mungu mwema, Mungu mwenye uweza, e Bwana wa mabwana, Jehova Nisi Adonai, Mungu mwenye uweza, wewe usiyeshindwa. Bwana, ninakusihi uso wako utembee pamoja nasi watoto wako katika malango ya mwezi wa sita. Bwana, tangulia mbele yetu katika mwezi wa sita. Mungu tangulia mbele yetu, Mungu nenda mbele yetu, Mungu simama mbele yetu, tangulia Bwana. Ni ombi letu e Bwana, tunakusihi ukatangulie mbele yetu katika mwezi wa sita. Tangulia mbele ya mama yule, tangulia mbele ya baba yule, tangulia mbele ya kaka yule, tangulia mbele ya dada yule. Mwezi wa sita ukawe ni mwezi wa baraka. Mwezi wa sita ukawe ni mwezi wa ushindi. Mwezi wa sita habari njema zikatajwe juu yake. Mwezi wa sita e Bwana, tangulia mbele yake, tangulia mbele yake, tangulia mbele yake. Yawezekana miezi mingine e Bwana, watoto wako walishindwa kutembea katika mafanikio, walishindwa kutembea katika baraka, kwa sababu Bwana hukutembea pamoja nao. Bwana, saa hii ninakusihi katika mwezi wa sita, tangulia mbele yao, pita mbele yao, tangulia mbele yao. Bwana ukawawezeshe, Bwana ukawasaidie katika msaada na neema yako. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, dhihirika kwao, dhihirika kwa watoto wako. Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu mwema, mfalme wa wafalme, tunauleta mwezi wa sita kama ulivyo e Bwana. Tunasema na mwezi wa sita, tunasema na malango ya mwezi wa sita. Mwezi wa sita uwe ni mwezi wa baraka, uwe ni mwezi wa amani, uwe ni mwezi wa kuinuliwa, uwe ni mwezi wa ushindi. Habari njema e Bwana zikatamkwe katika mwezi wa sita. Bwana tuma malaika wako, Bwana tuma malaika wako wakalete msaada kutoka patakatifu pako. Mwezi wa sita uwe ni mwezi wa kibali, watoto wako e Bwana wakaone kibali, wakaone kibali, wakaone kibali maofisini mwao, kwenye biashara zao, kwenye ndoa zao, kwenye nyumba zao. Bwana, kibali chako kitembee pamoja na watoto wako, nguvu yako ya kimbingu itembee pamoja na watoto wako. Bwana, ukadhihirike katika mwezi wa sita.
Mungu inuliwe, Mungu tukuzwe. Mwezi wa sita, kila ila za adui zikapate kubatilika, kila cha adui kikapate kuharibika, chako Mungu kikapate kusimama, chako Mungu kikapate kusimama, chako Mungu kikapate kusimama juu ya watoto wako, wakapate kustawi, wakapate kuinuka, wakapate kusonga mbele.
Ninabatilisha kila taarifa mbaya ambazo adui shetani ameziandaa kwa ajili yako, taarifa mbaya kwenye kazi yako, taarifa mbaya kwenye biashara yako, taarifa mbaya kwenye ndoa yako, taarifa mbaya kwenye eneo lolote lile ambalo adui amezipanga ziweze kutokea katika mwezi wa sita, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakutangazia ya kwamba katika mwezi wa sita mabaya hayatakupata wewe, mabaya hayataipata hiyo kazi yako, mabaya hayataipata hiyo biashara yako, mabaya hayataipata hiyo ndoa yako, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo. Mwezi wa sita tunatangaza ya kwamba ni mwezi wa habari njema. Habari njema zikatawale katika maisha yako, habari njema zikatokee kwenye hiyo biashara, kwenye hiyo kazi, kwenye hiyo ndoa. Ndiyo habari njema zitokee katika jina la Yesu Kristo. Yale mabaya yote ambayo shetani aliyapanga yatokee katika mwezi wa sita tunayakataa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Napokea taarifa njema kwenye maisha yako, taarifa za kubarikiwa, taarifa za kuongezeka, taarifa za kustawishwa, taarifa ambazo Mungu atakufurahisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ile misiba iliyopangwa na adui iweze kutokea katika mwezi wa sita tunaikataa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Zile roho za hasara ambazo adui amezipanga zitokee kwenye biashara tunazikataa kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kama ambavyo malaika anavyoenda kwa Mariamu na kumpasha habari njema, ndivyo ilivyo nasi saa hii tunakupasha habari njema ya kwamba mwezi wa sita ni mwezi wa habari njema, ni mwezi wa kuinuliwa kwa biashara yako, ni mwezi wa kuinuliwa kwa kibali chako, ni mwezi wa kufanikiwa, malango yako yakawe wazi, na Bwana akuletee utajiri, na Bwana akuletee amani, na Bwana akuletee furaha, na Bwana akuletee baraka, na Bwana akuletee neema, na Bwana akuletee heshima kwenye maisha yako. Huu ni mwezi ambao utakuwa ni mwezi wa historia kwenye maisha yako. Yale mambo ambayo kwa miezi mitano yote ulikuwa unayaomba na mengine umeyakatia tamaa, iko neema ya Bwana inayotembea pamoja nawe, na kwenye mwezi huu wa sita utafanikiwa. Kwenye huu mwezi wa sita kuna kibali ambacho Bwana anakiachilia kwenye maisha yako. Kwenye huu mwezi wa sita kuna neema ambayo Bwana anaiachilia kwenye maisha yako, na yale yote aliyokufa Bwana anayafufua katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ile neema ya Bwana ingie ndani yako, ile neema ya Bwana ingie kwenye hiyo biashara, ile neema ya Bwana ingie kwenye hiyo kazi, kwenye hiyo ndoa, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai. Hata kama kuna mabaya yamezunguka maisha yako, tunayaondoa hayo mabaya kwa damu ya Yesu Kristo, na tunakutangazia ya kwamba mwezi wa sita taarifa njema zitokee kwenye maisha yako, habari njema zitokee kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hata kama ulipewa taarifa mbaya juu ya afya yako, yuko Mungu anayesema kwenye neno lake kwenye kitabu cha Nabii Yeremia, anasema nitairejesha afya iliyopotea, na hiyo afya ikarudi katika jina la Yesu Kristo. Kibali kilichopotea kikarudishwe, ile amani iliyopotea ikarudishwe, chochote ambacho kimepotea kikarudishwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu akubariki na tukutakie mwezi wa sita mwema, mwezi wa sita wa ushindi, mwezi wa sita wa baraka, mwezi ambao taarifa njema zitaambatana na maisha yako katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.